Sasa siku zote ni muhimu sana kumheshimu kila mtu bila kujali muonekano wake wala kipato chake. Sasa cheki hii hapa. Sasa kuna binti mmoja mrembo sana amefika kwenye hii nyumba, alafu anagonga mlango kwa fujo sana. Huyu mrembo anaitwa Mabel. Hapa ni nyumbani kwa mchumba wake ambaye anaitwa Nelson, na leo ndo siku ya kwanza anahamia kwa sababu ndani ya muda mchache watakuwa wanafunga ndoa. Sasa Nelson mwenyewe hayupo, lakini yupo huyu jamaa ambaye ni mfanyakazi wake wa ndani. Jina lake anaitwa John. Sasa Mabel kumuona tu John akaanza kumtukana pale kwamba amemfanya amekaa mlangoni muda mrefu sana anagonga na hakuna mtu anayefungua. John akajitetea kwamba alikuwa busy kidogo na kazi. Sasa mchumba wake Mabel anaitwa Nelson, lakini hapa hayupo kwa sababu yuko nje kikazi na hata siku moja hawajawahi kuonana. Muda wote wamekuwa wanawasiliana tu kwa simu, kwa hiyo hata sura hamfahamu. Mabel kuingia ndani akaanza kufurahi sana kwa sababu kiukweli hii ni nyumba ya kifahari sana, kila kitu kiko ndani. Muda sio mrefu anamwona John amekaa kwenye kiti, na hapo ndio shida ilianzia. Akaanza kumtukana sana kwamba yeye hafai kabisa kukaa kwenye kiti kwa sababu yeye ni mfanyakazi. John akaanza kujitetea pale, lakini Mabel anamwambia kwamba yeye ndio bosi wake na inabidi awe makini sana, la sivyo hata kaa siku nyingi atamtimulia mbali. Maana yake Mabel ndo kwanza amefika siku ya kwanza, lakini tayari ameshaanza kutoa makucha yake. Muda sio mrefu akampigia simu Nelson ambaye ni mchumba wake, anamwambia tayari ameshafika kwenye nyumba na kiukweli ameipenda sana. Sasa kiufupi wanaonekana wanapendana sana, lakini ndio hivyo, hata siku moja hawakuwahi kuonana. Jioni ya siku hiyo John akampikia chakula Mabel, akamwekea pale, alafu akataka kuondoka. Mwanamke akamkataza, akamwambia hata siku moja haruhusiwi kabisa kuondoka kati yeye anakula. Muda wote ambao yeye anakula inabidi John asimame pale kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa, ili kama akihitaji chochote basi iwe rahisi kumpatia. Kiufupi Mabel anampelekesha sana John bila sababu ya msingi, lakini John anakuwa tu mpole. Siku iliyofuata Mabel akatoa nguo zake zote akampelekea John afue. Muda huo John alikuwa busy anafanya usafi. John akajitetea kwamba bosi wake ambaye ni Nelson hakuwahi kumwambia kabisa kwamba kufua ni moja ya kazi zake, yeye kazi yake ni kupika na kufanya usafi. Lakini Mabel akamwambia kwamba yeye ndio anayemlipa mshahara, kwa hiyo hata siku moja akipinga kauli yake na kazi yake itakuwa imeishia hapo hapo. Jamaa hana namna, ikabidi tu aende kufua. Jamaa akiwa anaweka nguo kwenye mashine ili afue, muda huo huo Mabel anakuja anasema kwamba ana njaa, anataka breakfast. Jamaa anasema kwamba muda sio mrefu atakuwa amemaliza, lakini Mabel haelewi. Anasema anampa dakika 5 tu awe amemaliza kila kitu. Kwa hiyo kila wakati ambapo John alikuwa anafanya kazi fulani, Mabel alikuwa anakuja anampa kazi nyingine tena, na John akijaribu kujitetea anaambiwa kwamba atafukuzwa kazi, kiasi kwamba hata wakati Mabel alivyokuwa anataka kutoka akampa nguo zake na viatu ili akapige pasi nguo zake, lakini pia akasafishe viatu vyake. Jamaa anajua kabisa kwamba hizi sio kazi zake, lakini inabidi tu awe mpole kwa sababu Mabel anamtishia kwamba atamfukuza kazi. Jioni ya siku hiyo, amini usiamini, Mabel alirudi na mwanaume mwingine nyumbani kwa mchumba wake. Hiyo ni kwa sababu anajua kabisa kwamba Nelson yuko nje ya nchi na hawezi kurudi leo wala kesho, kwa hiyo ana uhuru wa kufanya chochote anachokitaka. Na hata walivyoingia, Mabel akamwambia John kwamba akijaribu kusema chochote kwa Nelson, basi hapo kazi yake ndio itakuwa imeishia hapo hapo. Kwa hiyo bwana John hana namna, inabidi tu awe mpole. Sasa siku zote Nelson akiuliza kuhusu John, Mabel anasema kwamba yuko sawa tu na anaishi naye vizuri sana. Sasa leo Nelson akamwambia Mabel kwamba dada yake anataka kuja nyumbani kwake na atakaa hapo kwa siku kadhaa, kwa hiyo inabidi aweke mazingira vizuri kabla hajafika. Mabel akakubali, lakini kiukweli ndani imemuuma. Siku iliyofuata Nelson akapiga simu tena akasema kwamba John alimwambia kwamba ana shida ya kama 100,000 hivi, kwa hiyo tayari ameshamtumia hiyo hela ili ampatie John. Mabel anasema kwamba 100,000 yote ya nini unampa John, lakini Nelson tayari ameamua kwamba John inabidi apewe hiyo 100,000. Baada ya kumaliza kuongea na simu, Mabel anamuita John akamwambia kwamba ameanza lini tabia ya kumpigia simu mchumba wake kumuomba hela kabla hajamwambia. John anajitetea kwamba alikuwa na shida ya vitu fulani fulani, kwa hiyo akampigia simu bosi wake ili amsaidie, lakini Mabel kwa roho yake ngumu akamwambia kwamba atampa 5,000 na siku nyingine akirudia tena kumpigia simu mchumba wake bila kumpa taarifa, basi atakusanya vilivyo vya kwake na hapo ndio kazi imeishia. John hana namna, inabidi tu awe mpole akubaliane na hali. Baada ya siku mbili dada yake Nelson alifika. Mabel akawa anajifanya roho nzuri sana kwa sababu anajua huyu ni ifi yake, kwa hiyo lazima aonyeshe tabia nzuri. Lakini siku zote John aliendelea kupigiwa kelele tu. Sasa Mabel akamwambia dada yake Nelson ambaye anaitwa Imelda kwamba mbona hamfanani sana na kaka yako. Hiyo ni kwa sababu Mabel yeye aliona picha tu ya Nelson, lakini hajawahi kumuona live wala kuongea naye video call. Imelda anasema kwamba ni baada ya kukua wakabadilika na ndio maana kiukweli bado hawafanani. Sasa siku hiyo Mabel na Imelda wakawa wamemaliza kupiga msosi pale. Imelda akataka kuchukua zile sahani apeleke jikoni. Mabel akamkataza, akasema haiwezekani.
Yeye achukue sahani kupeleka jikoni wakati tayari kuna mtu analipwa hela kufanya kazi kama hizo. Imelda akasema kwamba kuna wakati John naye anabidi apumzike, lakini Mabel haelewi. Anasema John ni mfanyakazi wa humu ndani na lazima afanye kazi. Mabel alijaribu kumuita sana, lakini John hakuitika. Ikabidi atoke nje kumwangalia John yuko wapi, na hapo ndio alimkuta John yuko anakula nje. Akamwambia, yani mimi niko nakuita wewe uko busy unakula. Akamfuata pale akamnyang'anya kile chakula, akamwambia akatoe sahani, la sivyo atambamiza sasa hivi. John hana namna, ikabidi tu aingie ndani kwenda kufanya kazi. Yani maisha ya John yalikuwa ni mateso mchana na usiku, lakini kwa Imelda, Mabel alikuwa anajitahidi sana kujionyesha kwamba ana roho nzuri. Sasa siku iliyofuata Nelson akampigia simu Mabel akamwambia kwamba ametafuta mfanyakazi mwingine wa kike, anataka kumleta nyumbani kwake ili aungane na John. Mabel anajifanya na roho nzuri sana, akakubali tu, lakini baada ya kumaliza kuongea na simu akaanza kujiuliza kwamba kwa nini Nelson anataka kuleta mtu mwingine wakati tayari John alikuwepo na anafanya kazi. Sasa Mabel alivyokuja kuzungumza na Imelda, Imelda ndio akamwambia kwamba John alimwambia Nelson kwamba kazi zimekuwa nyingi sana, kwa hiyo anatamani kama angepata mtu wa kumsaidia, na ndiyo maana Nelson ameamua kutafuta mtu mwingine aje kusaidia kazi pale. Mabel kusikia kwamba John alimpigia simu mchumba wake akamwambia kwamba siku hizi kazi ni nyingi, alikasirika vibaya mno na akapanga lazima mfundishe somo. Kumbe siku hiyo hiyo Imelda alikuwa anaondoka zake, kwa hiyo maana yake akiondoka Mabel anabaki na John peke yake. Na hapo ndio Mabel alimpigisha magoti John na kuanza kumuongelesha kama mtoto mdogo vile. Akamwambia kwamba mara ya mwisho alimuonya vikali sana kwamba asijaribu kabisa kumpigia simu mchumba wake, lakini zamu hii amempigia simu na kumwambia kwamba kazi ni nyingi. Mabel akaanza kumtishia kwamba kama kazi ni nyingi basi inabidi aondoke. John ikabidi aanze kujitetea kwamba kazi anaziweza, lakini kiukweli anatamani sana kupata msaada. Sasa kwa kosa la kumpigia simu Nelson, John akapewa adhabu ya kupiga magoti siku nzima na akaambiwa akijaribu kusimama atakiona cha moto. Baada ya siku chache Imelda alirudi akiwa na mdada wa kazi. Huyu jina lake anaitwa Benita. Ni binti ambaye ametoka kijijini na anaonekana hajui mambo mengi sana. Kama kawaida yake, Mabel akaja na vitisho vyake, akamwambia kwamba kama ataishi vizuri bila kumsumbua kama John anavyomsumbua, basi wataishi kwa amani sana. Benita hakubali kwamba ameelewa. Sasa kiukweli Benita alikuwa tofauti sana na John, yeye hataki mchezo. Baada ya kuingia jikoni, alikuwa anajaribu kufungua microwave ili achemshe chakula. Mabel akaja kama kawaida akaanza kumtukana, na hapo ndio Benita akabadilika, akamwambia asijaribu kabisa kumtisha, na akijaribu kumpiga basi na yeye atapambana naye. Mabel akashangaa sana kwamba huyu ni tofauti kabisa na John. Ikabidi atoke jikoni asije kaumia bure. Akamfuata Imelda akamuuliza kwamba amemtoa wapi huyu binti wa kijijini, anataka kumpiga nyumbani kwake. Lakini Imelda akasema kwamba huyu ndo mfanyakazi mwingine, inabidi tu umzoee. Baada ya kumshindwa Benita, Mabel akatoka nje kumtafuta John kwa sababu huyu ndio anayemuweza. Akamtoa mbio pale kwamba aende akamsaidie Benita jikoni. Msoso kawa tayari, Benita akawekewa chakula mezani. Sasa Mabel ameshazoea kwamba anamlazimishaga John asimame pale mpaka amalize kula, lakini Benita akataka kuondoka. Mabel akaanza kukoroma pale kwamba inabidi asimame pale mpaka wamalize kula, lakini Benita akasema hawezi kufanya hayo mambo ya ajabu, kama ana shida basi atamuita. Mabel akachafukwa zaidi, anamuona kile anachomwambia Benita anakataa, maana yake ni kama hamuheshimu vile. Akakasirika akataka kumpiga na kiatu, ikabidi Benita akimbie. Baada ya hapo Benita akaja kulalamika kwa John, anamwambia kiukweli huyu bosi wako ana mambo ya ajabu sana, muda wote yeye anafokafoka tu, lakini pia ana tabia za ajabu sana. John ikabidi amtulize pale, akamwambia inabidi tu mzoee, huyu mwanamke ndivyo alivyo. John akasema kwamba yeye mpaka sasa tayari amemzoea na mambo yake hata hayampi tabu tena. Sasa kwa sababu Imelda tayari ameshaleta mfanyakazi, ilibidi aondoke zake akaendelee na maisha yake. Akamwacha pale Imelda na John huku akisimamiwa na bosi wao Mabel. Sasa leo Mabel akaja jikoni kuangalia nini kinaendelea, akamkuta Benita yuko peke yake. Ikabidi aulize John yuko wapi na anafanya nini. Benita akasema kwamba amemwambia John aende chumbani kwake akapumzike kwa sababu John ni mwanaume, kwa hiyo sio vizuri kumuingiza jikoni apike wakati Benita yeye tayari yupo. Kiukweli Benita ni mwanamke wa kijijini, lakini ana heshima sana. Muda sio mrefu Mabel akamuita John. Muda huo alikuwa busy anavuta zake sigara pale. Akamwambia John kwamba kimuonekano yeye sio mbaya sana, kiasi fulani anavutia, kwa hiyo alitaka aende naye chumbani ili akamfanyie massage. John ikabidi agome, akasema haiwezekani amfanyie massage mwanamke wa bosi wake. Lakini kumbe Mabel tayari kwa ameanza kumtamani John. Akaanza kumbembeleza kwamba kama akikubali kumfanyia massage basi akimaliza anaweza akapewa zawadi moja nzuri sana huko huko chumbani. Najua hata wewe unaijua ni zawadi gani hiyo. John akagoma na ikabidi asimame aondoke zake pale, kwa sababu aliona huyu mwanamke ameanza kuleta mambo meusi sasa. Sasa kwa sababu Benita ni mbishi na siku zote ni mbabe, leo walipewa adhabu kwamba hawatakula chakula chochote ndani ya nyumba. Badala yake akawapa 1000 Hiyo ndo wataenda wanunue chakula wao wawili wagawane, maana yake Benita na John. John alivyoambiwa hivyo akashangaa kwamba huyu mwanamke ana roho mbaya kiasi gani, yani hata chakula anatunyima. Kiufupi maisha yalikuwa ni magumu sana. Sasa usiku wa siku hiyo Nelson akampigia simu Mabel akamwambia hatimaye muda umefika, siku inayofuata atakuwa anafika nyumbani na hiyo ndo itakuwa mara ya kwanza wanakutana. Kiukweli Mabel alifurahi sana kwa sababu hatimaye mwanaume wake ambaye anampenda sana hatimaye watakutana kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo siku iliyofuata aliamka mapema sana akamwambia John kwamba aweke kila kitu sawa kwa sababu muda sio mrefu Nelson atakuwa amefika. Akamfuata Benita naye akamwambia apike chakula kinachoeleweka kwa sababu muda sio mrefu baba mwenye nyumba atakuwa amefika. Sasa kwenye zile harakati za kufanya maandalizi, Mabel akaanza kumtafuta John, lakini John haonekani. Alimtafuta ndani, nje, mpaka chumbani kwake, lakini hata Benita anasema hajui John ameelekea wapi. Baada ya masaa kadhaa walisikia honi ya gari nje, maana yake tayari Nelson amefika. Kwa hiyo haraka wakakimbia nje ili kumpokea Nelson, na baada ya kufika nje gari ikafika mpaka mlangoni. Kwenye gari alishuka jamaa mmoja ambaye anaitwa Freddy. Huyu ni rafiki yake Nelson, lakini pia upande mwingine akashuka Imelda. Lakini cha kushangaza, mlango wa nyuma akashuka John, lakini leo hajavaa sare za kazi, amevaa nguo nyingine kabisa na anaonekana ni kama mshua vile. Mabel na Benita wakashindwa kuelewa nini kinaendelea, na hapo ndio John akiwa anaingia ndani akasema kwamba yeye ndio Nelson ambaye siku zote wamekuwa wanaongea naye kwenye simu. Mabel hakuamini, akaanza kumtukana kama kawaida yake, na hapo Nelson ndo akaanza kumkumbusha yale maneno walikuwa wanaongea kwenye simu siku zote. Mabel akashtuka sana na asijue cha kusema, kwa sababu kumbe siku zote amekuwa anamtesa sana, akijua kwamba yeye ni John mfanyakazi wa ndani, bila kujua kwamba huyo John ndio Nelson mchumba wake mwenye pesa sana, ambaye muda sio mrefu walitakiwa kufunga ndoa. John ambaye ndio Nelson mwenyewe akasema kwamba aliamua kujifanya kama mfanyakazi wa ndani ili ajue tabia halisi ya Mabel, na kiukweli amegundua kwamba Mabel ana tabia mbaya sana, hana huruma na zaidi ya yote sio mwaminifu, kwa sababu kama unakumbuka Mabel alikuja na mwanaume mwingine nyumbani kwa Nelson na John wala hakumzuia, na siku zote hizo Imelda alikuwa anafahamu mchezo mzima. John pia anasema kwamba baada ya Benita kufika pale nyumbani amekuwa mwanamke mstaarabu sana mwenye huruma, siku zote alikuwa anamuheshimu sana, pamoja na kwamba wote walikuwa ni wafanyakazi. Kwa hiyo anasema kwamba Benita ndio mwanamke halisi anayefaa kumuoa. Benita anashtuka sana kwa sababu kiukweli hii hakuitegemea. John anamwambia Mabel kwamba achukue vitu vyake na anampa muda mchache sana awe tayari ameshaondoka pale. Mabel anajaribu kupiga magoti pale, anaomba msamaha, lakini kiukweli hata kama ungekuwa ni wewe usingeweza kumsamehe kwa mambo yote aliyomfanyia John. Kwa hiyo haraka sana Mabel wanamtimua pale. Sasa Benita anaanza kumhudumia John kama bosi wake, lakini jamaa anamwambia kwamba yeye kuanzia sasa sio bosi wake, kuanzia sasa yeye ni mpenzi wake na baada ya muda atakuwa mume wake. Lakini kiukweli Benita bado ana wasiwasi. Sasa na hapo ndo picha letu linaishia. Ni movie moja kali sana ambayo kiukweli lazima kuna kitu utajifunza. Sasa kwenye comments utaniambia alichokifanya John ni sahihi ili kupata mwanamke anayeeleweka au sio sahihi. Movie inaitwa Loving Nelson, lakini pia nimekuwekea link ya movie husika kwenye description. Lakini pia usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila nitakapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Hii ni The Scenes.